Naladona. Tunapambana sio tu kwa sababu tutakula na kushiba, tunajua tutaumwa na itahitajika tiba, na hata tukifa ndugu awe huru kuzika,
sio kuchelewa kisa mjomba tajiri hajafika. Mungu kishushe baraka, naomba nami niwemo. Tofauti ya mimi na wao, vitendo dhidi ya maneno. Maneno yao sio sheria na yawezi kwa msumeno. Shida zangu anazihadithia.
Hivi Frenki, unajiona nani kwani? Nimekupigia simu mara kumi kumi na wewe hujapokea.
Dali, huwezi kuamini yani. Sijaziona hizo SMS wala hiyo miss call hizo.
Frenki, nimejitahidi sana, lakini naona hebu fresh, kila mtu afuate maisha yake.
Ah, darling, tusifikie sasa huko. Huko unafika mbali, eh? Hebu naomba basi unisamee na
Safari home wakajengea kaburi. Hii na maana huzuni na furaha vinaishi na wewe na wale tunaowapenda hawaishi milele. Paji kinaongoza njia moja kama mia na shikilia walipoachia. God over fear. Nasikia mnachoniambia inaimaanishi nikifanye, na wajua wanaonichukia inaimaanishi tugombane. Tukipendeza ni usafi na sio tajiri wa mavazi. Tukueleza shida zetu au tukuombe kazi. Tulipokuwa watoto tulitegemea wazazi, sa watoto na wazazi tunalea kupitia kazi. Kwa hiyo tukipiga kazi kila mtu apate noti. Jasho langu aliyezifanya mimi nikupigie magoti, na unajua watoto wangu hawawezi kula kwenu, nipe changu ili wawe huru kuchagua menyu.
Kikubwa chao kiwatoshi Loki, chetu tunatafuta kwa tochi Loki, hatuogopi kisa noti Loki, hawajawahi kutusapoti, tunaishi Loki. Kikubwa chao
Vipi, bado hajakuwa ni block?
bado sijampigia tena. No, bado hajaniblog.
Hivi hata wiki mmemaliza kweli?
Tuna wiki moja, tuna siku tatu. Ukijumlisha na hii siku ya leo. Naomba ukaninunulie dawa za maumivu.
Ah, kichwa kishaanza kuuma.
Unajua Steve wewe ni mbea sana, eh? Hebu changamka bwana.
Habari.
Wewe karibu.
Mbona kama kuna kitu kubwa nataka kusema?
Ha, mimi?
Yeah.
Hapana, hapana.
Asante. Na picha?
Picha zinapatikana. Tuna bando kuanzia 5 shilingi 15,000. Unapiga picha 5? Okay, sawa basi ngoja nikupe cheki.
No. Keep change.
Ai, siamini kila dem naaminia demu wangu tu, yeye ndo ameteka moyo wangu do. Sipo kutafuta madhaifu, sipo kutafuta yalipo makalia kisu, naenda night club wala si ajabu.
Wewe ni modo eh?
Ndio, umejuaje?
Unaonekana. Lakini hii shati ni kama naifahamu.
Blaza. Sasa kaka.
Vipi nikupeleke hospitali?
Hamna. Uchovu tu.
Ujue nimekuita sana.
Hebu acha nikanywe kwanza kahawa kidogo.
Haya mapenzi jamani.
Unajua Steve wewe ni mnafiki sana. Wewe unalipata hilo swali.
Mungu kuhusu mimi nibishe, funika kombe mwanaharamu wapite, rappers mambo mengi kama uji wa mama lishe.
Acha unafiki mdogo wangu.
Sifa ya kila vita ni kushinda, usije ukaleta lawama za kijinga. Mwambie bebe wako sipitishe kwa kuringa, wanangosoa kina Chino watampa mimba. Harakati na vurugu
Inaonekana nisipokuwepo kazini wateja wanakuwa wengi sana.
Na ukiacha ofa za kutoka out kama hizi zinakuwa nyingi.
Hivi Steve, unaelewa nini kuhusu ndoto?
Kitu ambacho mtu anakipambania.
Achana na ndoto hizo. Namaanisha ndoto ambazo unavyoenda kulala unaziota.
Hizo ni baada ya kushindwa kuchukua hatua kwenye ndoto zako halisi. Sasa unaenda kuzitimizia kitandani. Unaweza ukaota unajenga angani.
Acha bwana. Oh, vipi hapo?
Safi. Naona umefika muda mwafaka.
Nini tena?
Kuna ugeni wako.
Nani?
First love wako.
Ninaombi ama unanizingua wewe jamaa?
Oh my God, thank you.
I spill the beat.
Nilikuwa natafuta chumba, kwa bahati napita pale namuona Steve.
Na una mishe gani sasa hivi?
Nipo field tu.
Bado unaendelea kusoma?
Unategemea ningefanya nini na sikuwa na fani kama yako?
Una watoto wangapi sasa hivi?
Angenipa nani na yupo mbali?
Unajua ni miaka 6 sasa hivi toka tuachane.
Nilikuwa natumaini ipo siku tutakuja kukutana tu.
Na chumba umepata?
Wewe wapi huko?
Mimi nina chumba kikubwa Ambacho kinaweza kikatutosheleza wote huko.
I'll be there we can do for you.
Hata mi naona nashukuru kwa hifadhi.
Sipendi unavyosema tuachane kidani, kipi kinafanya tugombane? Ni mali sitaki hata siku tupishane gizani, hata ningependa tuzikane, amani tu. You're my type, make me high, pamoja na shida lazima tujidai, we'll be fine. Bado nashangaa God alivyokudesign, out of your line sitovuka, hakuna makali bila chupa, hata kihisi.
Naomi!
Mimi hapa Frank.
Oh. Uliniambia upo hapa mpaka lini?
Nina wiki moja tu. Mbona niuliza hivyo, umeniota mimi au?
Hapana. Tulale.
Ah, mi naogopa bwana, niambie umeota nini?
Njoo lale mwisho. Njoo lale mwisho.
Maji ya kuoga tayari, mko kaoga.
Weni kama Cinderella, Samson, sina kwela kwa Delilah, I'm sure ni wewe nishela my soul, tuchore pelo paji la uso.
Kahawa hii kunywa utoe uchovu.
Vile nikikutazama usipepese macho, ukidhani hamna bodi.
Hii kinisiponenepa. Haki ya Mungu sijui.
We pekee ndo ufanye mimi nikalale macho to make sure hauko lonely. Mchana kutreat nice, usiku ukifumba macho ni make sure hauko lonely.
Ni tamu.
Nataka ukifumba macho usilione giza, unione mimi Johnny. Nitakubuy Chanel. I'm sure it's gonna be sweeter than a bite of cake or ice cream.
Hivi Naomi, unaamini nini kuhusu ndoto?
Kuna a lot of stress and mainstream. Check out my screen. Maisha yana mapicha picha yenye maana kibao, ila kwangu furaha yako ndo main theme.
Ndoto ni kitu unachohisi au ukikiwaza sana.
Akiwa mapicha picha hatutapata chochote kwa watazamaji feeling.
Vipi kama una hisia nacho wala ukiwazi afu unakuja unaota?
Nataka tukiamka nikupe penzi tamu, waseme sema never happen.
Unajua kuna ndoto zingine zinakupa ujumbe, yani kuwa na tahadhari na kitu kinachotokea huko mbele au vitu vijavyo.
Unaanza kunijibu swali langu.
Unajua mi kuna siku nishawahi kuota ndoto nyumbani kwetu kuna harusi kubwa. Asubuhi nilipokuja kumhadisia babu, akasema hii inaashiria ishara mbaya, kutakuja kutokea jambo baya na jambo kubwa, na watu watajaa, watapika na watalia sana.
Ilitokea?
Heri ikawa baada ya muda ilitokea, mama alikuwa anatoka safarini, alipata ajali, alifariki wote hapo hapo.
Pole sana kwa kuwapoteza wazazi wako.
Asante.
Na vipi, babu yako huyo bado yupo?
Ndiyo yupo.
Wakwe zangu leo wataniona. Leo hii wananiona hapo, natuma picha yangu. Sawa kipenzi changu. Mwah. Bosi. Naweza kukuweka popote pale unapotaka, hata ukitaka nikuweke mwezini. Oh. Wewe bwana unaonekana wewe professional sana. Sasa mimi nataka picha hizi mbili. Moja uniweke kwenye jumba la kifahari, alafu nyingine hata ukitaka lile gari Rolls Royce niweke. Kazi kwako kijana. Sasa bosi, picha naona tayari. Subiri dakika chache niziedit alafu nikupatie.
Utafurahi wewe mwenyewe. Hii wiki kweli ilikuwa busy sana kwa sababu wakubwa waliniagiza mimi nikatembelee mipaka yote ya Tanzania. Yaani mipaka yote ya Tanzania mimi ndo nilikuwa naenda kuikagua kagua. Sasa hivi si unajua tumeongezewa mpaka mwingine unapakana na Urusi kitu kama hicho. Urusi, Urusi.
Steven.
No.
Steven, mimi natoka. Kuna dharura imejitokeza huko kijijini.
Aha. Usiniambie kama ndo unaenda kuoa.
Kuwa makini na vifaa. Kama kutakuwa na lolote tutajulishana.
Kazi ni kwa kazi mchizi, tunahitaji pesa nyingi, sio stori nyingi. Maneno yajawahi kwa shilingi, maneno yajawahi leta ushindi, usije ukaleta hizo harakati za pimbi. Tumejua wataki kujua ukweli, wanafeli, wanataka kujua tulipofeli.